Elifu, jina langu Sarafina Robi, mwenzangu ishara ni Ann Wangechi. Kumbuka vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel 1 na @Sarafin_Robi. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kuwa Rais William Ruto sasa anasema Wakenya milioni 3.5 wanakabiliwa na athari mbaya za ukame, lakini akaahidi kwamba hakuna Mkenya yeyote atakayekufa kutokana na njaa. Kiongozi wa taifa ambaye alizindua msafara wa Ma-Lori 50 yaliyosheheni chakula cha msaada na lishe ya mifugo kwa kaunti 10 zilizoathiriwa vibaya na ukame, alisema serikali imo katika harakati za kutafuta Ma-Lori ya kubebea maji ili kuboresha huduma za usambazaji maji kwenye kaunti hizo.
Ni Jumatatu alasiri katika ikulu ya Nairobi. Rais William Ruto akizindua msafara wa Ma-Lori 50 yaliyosheheni chakula cha msaada na lishe ya mifugo kupelekwa kaunti zilizoathiriwa vibaya na hali ya ukame kama vile Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo, Marsabit, Baringo na Kajiado miongoni mwa zingine. Ma-Lori hayo yakiwa na shehena ya magunia 20,000 ya mchele, magunia 20,000 ya maharagwe, mafuta ya kupikia na magunia 450,000 ya lishe ya mifugo. Kiongozi wa taifa akisema kwamba serikali yake imeweka mikakati bora ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote anayefariki kutokana na njaa.
I look forward to making sure that this situation is managed and we don't lose no citizen to hunger because of the drought situation we have in the country.
Rais Ruto alisema kaunti hizo zitahitajika kuchangia juhudi za serikali ya kitaifa kwa kurekebisha bajeti zao ili kutenga fedha za kupambana na makali ya njaa na udhibiti wa athari za ukame.
To make sure that county governments are facilitated to adjust their budgets so that they can make resources available, working with the Comptroller of Budget and all the other institutions so that we can take care of this situation, because indeed it is a very severe situation.
Kiongozi wa taifa alisema serikali itajadiliana pia na sekta ya kibinafsi kuhusu mikataba ya ununuzi wa maji kwa gharama nafuu.
That will make it possible for the private sector to invest in the water sector, and we can buy water from them, and we do not have to deploy huge resources from government in that sector.
Mikakati mingine iliyotangazwa na serikali ni pamoja na kutafuta Ma-Lori ya kubebea maji ili kupeleka maji kwa waathiriwa na pia mpango wa kununua mifugo ili kuondolea hasara zaidi wafugaji wa kuhamahama.
I want to ask all farmers who had cut back on acreage under food production that the government of Kenya will support them fully in these short rains and in the coming long rains so that we can produce sufficient food to take care of our food requirements.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema kwamba ili kuhakikisha uwazi katika ugawaji wa chakula cha msaada, kundi la maafisa wa taasisi mbalimbali litahusishwa katika zoezi hilo.
The food that you are flagging off today and subsequently will not be distributed by county commissioners alone. It will be a concerted effort between the national government administration, the county governments and our development partners so that there is transparency.
Currently, worsening household food security situation has resulted in acute malnutrition rates across the counties, with 942,000 cases of children aged between 6 and 59 months acutely malnourished and 134,000 cases of pregnant or lactating women acutely malnourished in need of treatment.
The development partners, the NGOs on the ground, they have really supported what Kenya is doing, including private sector.
Shehena nyingine ya chakula cha msaada itazinduliwa siku ya Ijumaa. Rais William Ruto anasema ya kwamba atafanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atakayefariki kutokana na baa la njaa, huku serikali yake ikitia kila juhudi kukabiliana na baa la njaa ambalo hushuhudiwa mara kwa mara humu nchini. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika ikulu ya Nairobi.